Vyombo vya abiria vina msaada mkubwa sana kwa afya ya jamii kama madereva watapatiwa elimu sahihi ya namna ambavyo wanaweza wakawa na mchango mzuri wa kuweza kulinda afya ya jamii na raia ambao wanawabeba katika mabasi yao au katika vyombo vyao. Moja ya matukio ambayo huwa yana mchango chanya au hasi katika eneo la afya ya jamii kwenye eneo la usafiri wa barabarani ni pamoja na tukio la kuchimba dawa almaarufu kama short call. Watu wengi waga wanapenda kupaki magari yao katika maeneo tofauti tofauti ili kuweza kuruhusu abiria waweze kuchimba dawa katika maeneo tofauti tofauti wakiwa safarini. Sasa siku ya leo naomba nikuangazie namna ambavyo tukio la kuchimba dawa lina mchango mkubwa sana wa aidha kuweza kuimarisha afya ya jamii au kuweza kuharibu afya ya jamii. Fuatana nami katika makala hii mpaka mwisho. Naam, dereva wa gari hii alikuwa na story nyingi sana, lakini moja ya story ambayo tulipiga, tulitengeneza pamoja, tulifanya majadiliano ya kina na akaniambia kwamba ama kwa hakika wao kama madereva wanakutana na changamoto nyingi barabarani, ikiwa ni pamoja na baadhi ya abiria kutokuwa wastaarabu. Akijisikia tu amebanwa na haja, anaamua tu kwenda kusimamisha gari sehemu yoyote tu ili aweze kujisaidia, hata sehemu ambayo hamna vyoo vilivyojengwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba abiria wanajisaidia. Sasa abiria wengi wana tabia ya kula kula vyakula ovyo njiani. Akifika sehemu akiona wanauza mahindi atachukua atakula. Akitoka hapo akienda sehemu nyingine akikuta wanauza hiki atakula, atakula, atakula. Mwisho wa siku anajikuta tumbo limejaa, wakati mwingine wengine wanaumwa na matumbo. Kwa hiyo anajikuta anasimamisha gari sehemu yoyote tu ambayo hata hamna huduma za choo. Sasa hiyo inawapa wakati mgumu madereva, kwa sababu anakuwa katika nafasi ya kuchagua either ampe msaada huyu abiria aweze kuchimba dawa sehemu ambayo hamna choo, au aendelee na safari, abiria avumilie mpaka afike sehemu ambayo kuna choo ili aweze kujisaidia. Je, ungekuwa ni wewe ungefanya nini? Anakuja abiria ambaye amebanwa na tumbo linalomuuma na anaharisha, pengine anakuomba msaada na sehemu uliopo hamna vyoo. Ungelikuwa ni wewe ungefanya nini? Moja ya challenge kubwa ambayo wanakutana nayo madereva barabarani. Lakini nikajaribu kupiga story na baadhi ya abiria wawili watatu, wao walieleza kwamba utaratibu ni kwamba kwenye vituo vikubwa kuna sehemu zenye vyoo. Kwa hiyo abiria wote wanatakiwa kushuka kuchimba dawa kabla safari haijaendelea. Sasa kuna abiria ambao wao wanajifanya kama ni maninja, hataki kuchimba dawa sehemu ambapo kuna kituo halali, ila anaanza kusumbua dereva sehemu ambapo hakuna kituo halali. Hiyo inasababisha uchafuzi wa mazingira, uchafuzi wa vyanzo vya maji, kwa sababu unapoenda kujisaidia msituni, kinachotokea ni kwamba mvua zikinyesha zina recruit yale maji na kuyapeleka yale mauchafu na kuyapeleka kwenye vyanzo vya maji. Mwisho wa siku tunaanza kutumia maji ambayo tayari yameshachafuliwa na bacteria au na wadudu mbalimbali ambao wametokana na kinyesi cha binadamu. Kwa hiyo unashauriwa unapokuwa unasafiri kuwa mstaarabu. Hakikisha unachimba dawa unavyoanza safari yako ili kusudi usipate shida ya kuchimba dawa tena njiani. Lakini epuka kula kula ovyo katikati ya safari. After all huwezi kujua vyakula vinavyopikwa, vinavyouzwa kwenye umu barabarani vina usalama kiasi gani. Kwa hiyo kuwa mstaarabu hata kama unakula chakula njiani, lakini kuwa makini, hakikisha kwamba chakula unachochagua kula ni kile ambacho kimehifadhiwa katika mazingira ya usafi na hakijaruhusu bakteria waweze kucontaminate kile chakula. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kusafiri salama, lakini pia tabia ya kuchimba dawa isiwe mzigo kwako uwapo barabarani. Tuzingatie kanuni za usafi, lakini pia tuwe na maandalizi kabla ya kusafiri. Unachimba dawa kabisa ndio unaingia kwenye gari ili usisumbue madereva. Madereva wanapata shida sana barabarani. Tuwasaidie kwa namna hiyo, nasi tutaimarisha mazingira yetu, tutakuwa vizuri na afya ya jamii itakuwa salama. Mpaka wakati mwingine tena, mimi naitwa Ezekia Chavala, Health Promotion Channel. Tafadhali subscribe, like and share ili uendelee kupata makala tofauti tofauti za afya. Asante sana.